Bifu ambayo inaonekana ipo kati ya Marioo na mfanyakazi wake wa zamani Chino Wanaman, ambaye sasa hivi na yeye ana empire yake ya Wanaman Gang na amejipata na hela inazidi kukua huko mtandaoni. Tulikuwekea story hapa wiki hii, ni siku moja tu imepita, kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya Marioo kuandika kwamba waandishi wamuulize Chino ni kitu gani ambacho alishawahi kumkosea mpaka anamfanyia ubaya huu. Akaenda mbali zaidi akisema kwamba pengine anahisi hata kipindi ambacho alikuwa anaumwa kwa sababu za kuwekewa sumu, labda Chino ndiye ambaye alituma watu wamwekee sumu. Ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana. So tuko hapa kuendeleza mwendelezo wa kile ambacho kimetokea, kwa sababu tayari Chino kuna majibu ambayo ameyaweka na yametengeneza pengine picha nyingine mpya. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Inakuwaje?
Yes.
Oh, yeah.
Yes.
Tuko vizuri sio?
Yeah.
Yes.
Jana kama kulichangamka sana hivi na imeendelea hivyo mpaka leo siku ya Jumanne, yani Jumatatu jioni usiku kumechangamka sana mtandaoni mpaka leo Jumanne hali iko hivyo hivyo.
Mm.
Nafikiri issue yao imekuja kuzima hata stories za tuzo, kwa sababu kama unaangalia kabla ya wao kuingia haya mambo zilikuwa zinazungumza sana stories za tuzo mtandaoni.
Ah. Kwa namna fulani hivi zimezima.
Yeah.
Kwa sababu kweli ukifuatilia sehemu nyingi sana jana, watu mbalimbali, mashabiki wakizungumza kile ambacho kinaendelea kati ya Chino na Marioo, kwa sababu sio jambo dogo, ni issue kubwa.
Yeah. Yeah. Sawa, sasa Chino amejibu jibu ambalo kiukweli nafikiri linatengeneza picha nyingine mpya. Na hii ni baada ya producer P-Funk Majani kwenda kucomment kwenye post ya Chino. Chino aliposti wimbo wa Feruz. Unajua Majani sasa hivi amekuwa akifanya huo utaratibu, wasanii wote ambao walifanya production kwake zamani, zile nyimbo ambazo zilihit zamani wanarudia kufanya videos alafu wanaziweka YouTube.
Wanafanya videos.
Kwa hiyo amefanya moja ya ngoma za Feruz za zamani, na hiyo video wasanii wengi wamekuwa wakishare, miongoni mwao ni Chino ambaye ameishare kama kutoa support kwa kaka yake Feruz.
Ilikuwa ni Boss.
Yeah, ngoma inaitwa Boss.
Ngoma ni Boss.
Yes. So Chino baada ya kuposti, P-Funk Majani amekuja kwenye sehemu ya comment hapa ameandika, naona bifu limeisha, akanyosha ile ngumi juu akimaanisha kwamba amani, kwamba bifu limeisha sasa hivi, page yako inaendelea kuposti vitu vingine positive na maisha yanaendelea. Chino alichokuja kukifanya akaja kumjibu P-Funk Majani kwamba hamnaga bifu kati ya kaka na mdogo wake mkubwa wangu. Hamnaga bifu kati ya kaka na mdogo wake mkubwa wangu. Jana alikuwa anasema Jacob kwamba kupitia interview ambayo Chino ameifanya Klaus alisema kwamba kamzidi umri Marioo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Marioo kiumri kwake ni kama mdogo.
Sure.
So ukisikiliza kile ambacho amekizungumza jana na hiki ambacho anamjibu hapa P-Funk, ni kama anamaanisha kwamba hakunaga bifu kati ya kaka na mdogo. Yeye ni kama kaka, Marioo ni mdogo wake, kwa hiyo hawezi kugombana na mdogo wake.
Yeah, ni kama kaka, yeah.
Nafikiri ukiangalia hii kwa kinachoendelea unaona kama ni level fulani ambayo pengine Chino anajaribu kuitengeneza kati yake na Marioo.
Yeah.
Zamani alikuwa na zile bosi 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 bosi, ila sasa hivi kwa sababu tayari no, yani kwa sababu amejipata sasa hivi na maisha yake, anamuita ni kama dogo.
Kabisa. Tupo kwenye undugu, kwenye ufamilia. Si ndio anamuita dogo, yani kaka na dogo means yani ni kama family tu imebaki yani.
Yeah. Yes.
Yeah.
Lakini anavyoongea hivi unaweza ukaitafsiri kwamba sio tu familia, ni kwa sababu anasema kwamba siwezi nikagombana na mtu ambaye nimemzidi umri.
Ni amemzidi umri.
Mimi kama kaka inabidi ni act kama kaka. Siwezi nikabishana na wewe, huwezi kugombana na mdogo wako Maki sasa hivi.
Sasa kweli amesema hakuna beef kati ya mtu na mdogo wake.
Yeah.
Sasa hiyo angetakiwa Chino ionyeshe pia.
Alafu kaweka na emoji za kucheka nyingi sana.
Angetakiwa ionyeshe kweli ile siku ya tuzo pale, angemtaja pia miongoni mwa watu ambao pengine wamesaidia.
Wadogo zake.
Bwana, namshukuru sana Marioo, ni miongoni mwa watu ambao pia kwenye safari yangu wamefanya kazi fulani.
Yeah.
Tungesema kweli Marioo aniyo Chino hajakunja, lakini tunaona yani kwamba ameandika hapo, ila kiuhalisia ukiangalia matendo kwa mgongo wa chupa kwamba ameandika, lakini ukiangalia kiuhalisia yani ni kama kejeli na kuna amaanishi, kwa sababu matendo yako yanaonyesha kile ambacho unakiwaza.
Ni kama sakazi mwanaita. Unampaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa ya kejeli. Yeah.
Wanasema zamani yule ambaye alimkana ya Bwana Yesu Petro
Yuda. Petro, okay. Yuda alimsaliti.
mara tatu, lakini watu walimjua kwa kutembea, yani mitembeo yake tu, kwa sababu mwanafunzi wa Yesu. Japokuwa mwamba alisema hapana, simjui.
Hata walisema hata kwa kuzungumza pia kama hivyo.
Yani hata kuzungumza tu matendo. Kwa hiyo ambacho ana act Chino, tukimtazama una note kabisa kwamba kati yake na Marioo hakuna amani.
Yeah.
So siamini kweli kama alichokiandika hapo anamaanisha.
Lakini pia Marioo aliandika kitu jana very serious. Shutuma nzito sana Za kusema kwamba jamaa inawezekana pengine alituma watu wamwekee sumu. Unaona, sio kitu ambacho pengine Chino angekichukulia kwa wepesi.
Yeah.
Ushanifahamu?
Yeah.
Kingeweza kumuumiza kama ni uongo, hata kama ingekuwa ni kweli still asingekipokea kikawaida kawaida.
Yeah.
So kujibu leo hii comment akiwa anaiweka na emoji za kucheka, unaona kabisa ni kama kejeli tu, maybe anapuuza kile ambacho Marioo amekiandika. Unaweza kaitafsiri hivyo.
Mkiandika. Yeah.
Yeah, na mimi siku zote waga nasema huwa kuna mawili katika kumjibu mtu. Unaweza ukakaa kimya ama ukamua kusema. Like kama yeye alitumia mitandao ya kijamii kufunguka kile ambacho alikisema Marioo, na yeye pia alipaswa kufanya vivyo hivyo kama angeona kuna uzito wa zile shutuma. Unajua shutuma zilikuwa ni nzito sana na zimeweza kuchukua nafasi kwa kila mmoja kuweza kureact vile ambavyo ameweza kupokea. Yaani kumuona mtu ambaye sisi tumemfahamu Chino kupitia Marioo kwenye umaarufu huu wa sasa na ukubwa huu ambao tumemjua, and then kuja kusema maneno kama hayo kwamba naamini hata ama nina wasiwasi ya kuwa kuna watu huenda ndio mahusika kuniletea ile elekea sumu, labda kuondoa uhai wangu, ni kitu kizito sana, si ndio? Lakini tumekuja kuona kuna vitu vile ambavyo hapo amevifanya. Cha kwanza, kwenye profile yake ya Instagram ameibadilisha. Ukitazama hapo utaona kabisa ameweka picha ambayo inamuonesha kama amekumbatiana, kama amekumbatiana na Marioo. Hiyo ni ya Chino kwenye profile yake.
Chino. Ah.
Hicho ni kitu ambacho amekifanya hii leo, ukiachana kile ambacho kimechukua nafasi kwenye hiyo comment ya P-Funk Majani.
Ah.
Sasa mimi kwangu mimi naweza nikaona kuna tafsiri mbili hapo. Tafsiri ya kwanza ni kitu ambacho ameamua kuwajibu mashabiki ya kuwa ameona sasa hivi labda watu wamemtazamia Marioo kwa mara ya kwanza, amefunguka akasema kwake ya moyoni, jamaa kuonesha labda anachukizwa kutajwa kwa jina lake kwenye safari ya mafanikio yake ambayo tumeona kwa sasa na kadhalika.
Check it.
Ameona tumia njia kama hiyo kama sehemu ya kupoza, yani kupoza lile ambalo wengi tayari tulikuwa tumekwisha kuona kwamba hapa tayari kuna beef, kuna uhasama mkubwa sana, labda kuna mengi makubwa mazito ambayo yapo behind na sisi hatuyajui, lakini mpaka Marioo kwa sasa hivi kufunguka haya means inaonyesha kabisa kuna bad blood baina ya wawili hawa. And Chino kuja kufanya tukio hili la kwanza, yani kuweka profile ya kuwa yuko na Marioo, ni kama hajataka kuwasha, yani kuendeleza ule moto ambao tayari Marioo amekwisha kuonesha, amekuja in a positive way. Lakini pia kumjibu P-Funk Majani kwa kusema kwamba mnaga beef sijui kati ama mgogoro kati ya kaka na mdogo wake, inakuwa bado inachanganya, kwa sababu kwa heshima ambayo tangu mwanzo tulikuwa tumekwisha kuiona Chino alivyoitengeneza kwa Marioo, kama ambavyo mwenyewe umesema, alipaswa kusema la, maybe angesema hakunaga labda uhasama ambao unaweza ukachukua muda mrefu ama uhasama wote ambao unatokea kati ya kwa sisi kama familia, na kuna maneno fulani ambao angeyatumia maybe ambayo angeonyesha kabisa ya kuwa sawa, yani Chino kuna namna fulani hivi anajielewa kwa kile ambacho kimetokea, ama kuna namna ambavyo ameweza kukipokea na kuweza kumgusa, lakini bado naona ni kama ameonyesha ubabe, yani kuwa mimi sasa hivi ni mkubwa kiumri, nina mamlaka yangu, nina kila kitu changu, yeah, nina fan base yangu, watu pia wananizingatia kama ambavyo wewe pia wanakuzingatia, so inabidi tuheshimiane.
Yeah, ambao unataka kwa muda mrefu tena kwa sisi kama familia. Yeah. I'm on top of this ish.
Yani sio kwamba mmoja aoneshe kwamba ninamheshimu huyu, hapana. Kwa sasa hivi inabidi tuheshimiane. Wewe una 50 zako, nina 50 zangu.
Yeah.
Ukitaka tukae kwenye meza moja tunatengeneza 100. Ni vitu vile ambavyo nimeviona kwenye reaction ya Chino kwa ile. Alafu nilikuwa najaribu kuona kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema ni kama nipo kwenye upande sana wa Marioo, lakini ambacho naweza kukisema moja kwa moja kwa hiki ambacho bado kinachukua nafasi. Siku zote muziki unabebwa na vitu vingi sana, si ndio? Kwa sasa hivi tunamtazamia Chino kimuziki, tunamtazamia kimafanikio, lakini pia hata kwa hiki ambacho kimechukua nafasi kinamfanya azingatiwe pakubwa sana. Naweza nikasema kuna impact kubwa ambayo naiona kwa Chino kuliko Marioo. Marioo amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, hajabebwa na stunt, hajabebwa na kick. Hata kuwa kwenye mahusiano na Paula, mimi naona haijawa na tuseme nini, yani impact kubwa sana, kwa sababu Marioo tayari alikuwa amekwisha kujitengenezea upande wa muziki.
Amesha, yeah.
So hata kwa sasa hivi ukisema ili beef uzani wake unakaa upande gani, nitakwambia namuona Chino ana impact kubwa sana. Hata kama atakuja na kazi mpya bado atazingatiwa. Hata kama atafanya nini, kama ameamua kukaa kwenye upande huu wa kwamba mimi bana sitaki kuwa kwenye positive position na mtu ambaye tuko na ukaribu hapo mwanzo, bado ina impact kwake. Na hivi ni vitu ambavyo tumeviona kwa wasanii mbalimbali wapo hapa nchini na sehemu zingine, kwamba beef linakuwa lina impact baina ya pande zote mbili, lakini kuna mtu ambaye unaweza ukawa na uhasama naye alafu ikawa kwa upande wako ikawa ina nguvu kubwa sana. Tumeona hata kwa wenzetu state, Drake ana fan base kubwa, ni mkubwa, ni relevant. Kuna wasanii ambao wamepotea, lakini hivi karibuni kuwa na beef na Kendrick Lamar, wote wameonyesha kuwa upande wa Kendrick Lamar nimeweza kuwanufaisha, kwa sababu kuna wengine kama kina Rose na wengine wameachia mpaka diss track. Yote yote kumpinga nani? Drake, ambaye hapo mwanzo alikuwa na familia, lakini imekuwa na impact kwao kwa sababu streams tarudi, watu watazingatiwa, watawazungumzia kwenye vyanzo vya habari na kadhalika na nini, na ndicho ambacho nakiona pia kwa Chino pamoja na Marioo.
Kingine ambacho mimi nakihisi hapa, unajua hii sio mara ya kwanza kwa wawili hao kutofautiana.
Yeah.
Walishawahi kutofautiana hapo nyuma, na Marioo jana ameandika Chino alienda kumwomba msamaha yakaisha.
Msamaha, yeah.
So labda kwa kile ambacho amekiandika Marioo na hiki ambacho Chino amekifanya leo kuweka kwenye profile picture yake, kuweka, nilikuwa sijaiona hiyo, kuweka picha akiwa amekumbatiana na Marioo, ni kama kuonyesha pengine labda usiku wa jana wamezungumza, wakaweza kusquash wakawa sawa, maybe naweza nikawaza hivyo.
Okay.
Nikiangalia profile nikirelate na comment yake, nafikiri itanifanya nibadilishe kile ambacho nimekiongea mwanzoni wakati naongea, kwamba yawezekana maybe issue hii imezungumzwa na imeisha, na ndio maana hata yeye amejibu kwa kucheka kwamba hakunaga bifu kati ya kaka na mdogo. Unaelewa vizuri.
Sema mimi kwa upande
Najaribu tu kufikiria.
Na pengine pia mkwe wa Marioo alishajua before kwamba tayari washakaa wakayamaliza.
wangu, yeah.
Kajala.
Majani yeye.
Oh, P-Funk.
P-Funk mkwe.
Of course unajua yeye pale anaingia kama ni mkwe. Yeah.
Mkwe.
Lakini mimi kwa upande wangu unajua naweza nikasemaje?
Kabla hujaendelea, unachokisema yawezekana pengine P-Funk sababu ni kama brother kwao. Mbali na kwamba Marioo ni mkwewe, labda aka play part pia kuwaita, hata kuzungumza nao.
Bwana, hebu njooni bwana.
Unajua P-Funk yuko Arusha, so maybe kapigia simu, acheni mambo haya hayajengi, unaelewa?
Kaunganisha conference ni.
Kwa sababu sasa hivi kitakacho muaffect Marioo, P-Funk pia kina muaffect in direct way, kwa sababu tayari mtoto wake yuko kwenye mikono ya Marioo. Paula kama hana amani, hana furaha, P-Funk hawezi kufurahi, ndio baba wa mjukuu.
Na ndio baba mjukuu wake.
Kwa hiyo hawezi kujitenga na hii familia. Inawezekana comment ya Majani labda tunaweza tukaitafsiri, mimi naweza nikatazama kwa engo nyingine kwamba ni kama alikuwa anasema kile ambacho labda wameshakizungumza, naona bifu limeisha sasa, maana akanyosha mpaka ile emoji ya power na nini, like peace na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bifu lime
Hiyo post ya Chino, hiyo ngoma ya nani ya ameposti leo, si ndio?
kaposti leo. Leo asubuhi. Leo Jumanne asubuhi.
Inawezekana ikawa kwenye upande huo, lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema hivi.
Yeah.
Katika muda ambao mimi nimekuwa kwenye industry ya burudani, hasa kama mwandishi wa habari na mtangazaji, nimejifunza kitu kimoja.
Legendary.
Hasa ni sio legend.
Legend.
No, yani kwenye muda mfupi, sawa.
Legend.
Jamaa. Sanaa ya muziki ya Tanzania watu wanajua kuishi Kiswahili au kunafikiana. Yaani wewe unaweza yeah, yani iko hivyo, si ndio?
Hiyo ndio iko hivyo. Iko hivyo.
Na ndicho ambacho nakiona maybe kwenye hiki ambacho kinachukua nafasi kwa sasa hivi. Marioo ameona kuna kitu kilikuwa kwenye kifua chake, ameamua kuona huu ni muda kusema, yani niwe huru, si ndio? And Chino kuna watu ambao sasa hivi maybe wameweza kumchukulia, wameweza kupokea katika mtazamo ambao ni tofauti. Why Chino mambo haya na nini ya mpaka shoot mazito kama hivyo, si ndio? Akaona hakuna haja labda ya kumtafuta Marioo kuzungumza naye, ameamua kusema ngoja niishi kinafiki. Haya, akaamua compost, yani amini kuweka nini? Kumweka kama profile picture ili muendelee kuzungumza na kuonesha kwamba kuna namna ambavyo mazingira mazuri yanatengenezwa baina ya pande mbili, lakini kama kila mmoja hapo mwanzo mtu kazungumza kwenye interview vibaya na ukaja kuzungumza mambo ambayo ni mazito, sidhani kama angeweza kuchukua nafasi katika muda mfupi kama hivi kuweza kureconcile mpaka P-Funk Majani labda kuja kuzungumza hivi.
Profile picture. Nafikiri yeah.
Sidhani, yani siamini katika hivyo mapema hivi.
Nafikiri unachosema pia inawezekana labda akafanya hivi kumchoresha tu Marioo.
I'm telling you.
Kuweka
Unaelewa?
Inawezekana.
Yaani vyote vinaweza vikawa ni majibu kwamba kuna moja wamezungumza, wamemaliza, yameisha, au mbili, unajua wewe umeshaongea kwenye public.
Yani ndio naamini hivyo. Yeah.
So mimi naonyesha kwamba kuna amani, sikumind, sijakasirika.
Kabisa. Yeah.
Atakayeonekana mbaya ni nani? Ni wewe ambaye umeongea. Kwao ni kama una seek public sympathy.
Yeah.
Umeelewa kwamba watu waone, mbona jamaa ana noma mpaka akamweka kwenye profile picture.
na kuchoresha.
Lakini behind the scene hali haiko hivyo, iko tofauti. Ushanifahamu vizuri. Kuja kwenye public una
Ni kama ile
Na kama
act kwamba mimi sina noma, vitu viko sawa.
ni kama ile ya kipindi kile ya Harmonize na Diamond.
Yeah.
Nafikiri nani ambaye aliposti album?
Diamond
Diamond.
Umeona eh?
Platnumz, yeah. You see?
Alipost album, si nijua zile.
Unafiki, yani unafiki ni mkubwa sana.
Yani
Yeah.
Unaonyesha kwamba kwa watu kama mambo yapo sawa.
Kuna amani, kuna upendo.
Mbona ni tofauti na watu wanavyochukulia na nini?
Yeah.
Yeah.
So kuna watu ambao walishaamua kuchagua upande. Baba Levo, unajua mkurupukaji Baba Levo. Muda mwingine hata hajui behind, maybe anajua ama hajui. Anaweza kaja kujiandikia vitu. Tulitolea mfano pia kwenye issue ya Tuzo. Yeye alipost picha ya Marioo, alafu akaandika, oya tuondoke mdogo wangu Marioo, achana na wakosa shukrani kaka. Wakazi kuna wakati sijui anamaanisha wakati, ameandika tu wakazi kuna mkosa shukrani aliyekuzidi wewe Mr. Pua.
Wakazi ngoja comment hapo.
Oh, okay. Okay, oh, hii ni comment ya wakazi. Sawa. So andika achana na shukrani, achana na waliokosa shukrani kaka. And then wakazi akaja kuandika kuna mkosa shukrani aliyekuzidi wewe Mr. Pua. Juzi umemtusi shishi rejareja. Kwa yote aliyokufanyia sikupenda, scratching my head. Usijisahau mzazi. Mwijaku yeye aliweka tweet ambayo ilikuja pia kwenye page yake ya Instagram, aliandika BASATA haraka ingilieni kati hili swala la hawa vijana, hii ni hatari kwa walipofikia, wameanza kufikitiana. Hivi Mwijaku kwa nini waga anachapia? Hivi ushaona tweet za Mwijaku?
Mara nyingi sana.
Lazima anatoa, kuna neno atakuwa amekusudi, anakoseaga makusudi ama ni bahati mbaya.
Wafanya makusudi labda.
Maanake hapa anachokimaanisha ni kwamba wameanza kufikiria kuuana, lakini ameandika wameanza kufikitiana kuuana.
Hala.
Hii sio nzuri, haraka BASATA. So ndio hivyo, huyu ni Mwijaku na Baba Levo, wao wametoa mitazamo yao.
Sasa kingine, tumeenda speed sana alafu tuwe slow. What if kama pengine kuna ngoma, tushuhudie ngoma kati ya Chino na Marioo wiki ijayo?
Wakati huo jamaa anazungumza itafute H Baba pia. Instagram.
Ngoma ndio ije na shutuma za sumu mzee.
No, watu wanaweza kaandika tu.
Hapana, watakuwa mfanya mchezo wa kitoto sana, na hiyo ni kitu ambayo itawapunguzia credibility pia.
Umeona? Unaweza kaandika tukashangaa. No, pengine labda sawa ikawa ni kweli, alafu tunasema wamezungumza yakaisha.
Mwanzo mimi mwenyewe ni
Marioo unajua na album inakuja. Marioo, unaelewa eh?
Okay.
Na ameanza kutizi baadhi ya kazi vile vile. So inawezekana pia wakaitumia hii
umesikia tiza ya ngoma Marioo pia?
kibiashara.
Ngoma kali sana ile.
Mistari vipi mnaionaje? Ni kama amezungumzia hiki ambacho kimechukua nafasi ama tu ni trend, ni vitu tu vimenani.
No, hujasikiliza bwana? Amezungumza masuala ya X na kama anamsema X.
Okay.
Yeah. So H Baba ameandika, wadogo zangu pendaneni, acheni kuishi kinafiki. Najua historia yenu nyinyi ni wadogo zangu, nawapenda sana Marioo Chino. Sijapenda haya yanaendelea. Marioo, nakufahamu hata kesi yako ya Harmonize nilipambana nayo mimi, baadaye mkawa sawa, mnaitana kaka kutokana na mimi. Hongereni sana. Naongea na wewe Omari, una maadui wengi, sio Chino. Amini maneno yangu mdogo wangu. Unakasheshe na watu wengi, wala sio Chino. Asisingiziwe kijana wa watu. Rafiki yako wa kwenye dhiki hawezi kukufanyia ubaya wakati kajipata. Angefanya ubaya kipindi anajua wewe umefanikiwa ukamsahau, hapo sawa, ila kwa sasa wewe na yeye ngoma draw. Chino kajipata, hawezi kutuma watu, hawezi kutuma watu. Kuna watu na waamini sana, kuwa nao makini. Chukua tahadhari mapema Marioo. Wewe ni msanii mkubwa, unazidi kukua kila kukicha. Sifa kubwa ni mwanamuziki mzuri, mtunzi mzuri, mwimbaji mzuri, una bebi mzuri, ala kakujalia mtoto. Hongera. Chukua tahadhari ya maisha yako kipindi unapambana. Nilikuona ukiongozwa na Chino, ulimtegemea kwa kila kitu, ukajipata ukakutupa. Hawa nao kwenye kuandika sio anamaanisha nini?
Ukamtupa.
Ukamtupa.
Ukamtupa kijana wa watu, wala hakukata tamaa, aliendelea kuwa upande wako mpaka sasa. Chino kajipata, anasimama upande wako. Kwa nini asiwe Chino? Unamsahau kuna watu uligombana nao kwenye mafanikio yako kibao tu. Why Chino? Kwenye kila hatua yako ya ubaya kidole kiende kwake. Hebu muacheni Chino apeperushe bendera kwenye muziki wake, na wewe onyesha ukubwa wako, fanya muziki. Unajua sana Marioo, adui yako upo naye, umemkumbatia, hatoki mbali. Chukua tahadhari kaka, anasema mashabiki wenye hasira kanyweni, ametagi kinywaji hapa, nitalipa mpunguze hasira. So nakumbuka siku moja H Baba alikuja humu ndani.
Yeah.
Ni vitu ambavyo hatuwezi kudisclose kwa sababu sisi tunakutana na wasanii wengi sana na wanatuambia vitu vingi. Aliongelea hii issue ambayo anaiandika hapa,
Na kipindi kile kulikuwa kuna kama mvutano, ile ugomvi wa mara ya kwanza.
Aliongelea, kuna story nyingi alitupatia. So unajua inawezekana ni za ukweli ama sio za ukweli, lakini ni kile kile ambacho anakiandika hapa. Hapa tu ameandika juu juu, lakini alituambia vitu vingi sana ambavyo
Yaani anadai kwamba Chino alimsaidia Marioo wakati Marioo anajitafuta, baada ya kujipata akamkataa.
Alafu Marioo akamkataa. Yeah.
Hivi mimi watu wengi wamekuwa wakisema kwamba ni kama upande wa Chino umekuwa ukitazamiwa zaidi, hasa mafanikio yake na namna ambavyo ana brag, namna ambavyo anaishi. Tunaweza tukaamini kwamba mafanikio ya Chino yana stress Marioo au niulize labda niende straight. Marioo amechukizwa na Chino alipofikia kwa sasa?
Unajua iko hivi, hauwezi ukasema hivyo kwa sababu haujui roho ya mtu, ushanielewa? Ingawa ni kawaida pia kuona kesi kama hizo zikitokea kwamba ukimtengeneza mtu, yani kwamba jamii inaamini mimi nimekutengeneza wewe, sawa, nimefanikiwa, sawa, lakini siku inapokuja kutokea umefanikiwa kunifikia ama kunizidi, na kuona kama threat, na kuona kama ni mtu ambaye ni tishio kwangu.
Yeah. Au kwenda zaidi
Sasa ukishakuwa tishio, obviously sitapenda, kwa sababu nahisi kama unaenda kuiaffect biashara yangu pia. Lakini sasa ukiangalia katika biashara ya muziki wa Marioo na Chino, hakuna sehemu wanaingiliana. Yaani ni Marioo ana dunia yake ya muziki, Chino ana dunia yake ya muziki. There is no way Chino anaweza akazima muziki wa Marioo. Umeona? So sijui, inawezekana pia rohoni mwake hatuwezi kujua anawaza nini. Lakini pia hizo ni sababu ambazo zimekuwa zinapelekea pia watu kugombana kwa sababu tu mmoja aliyesaidiwa akafanikiwa, mambo kama hayo.
Hivi viwaga mnapitia comment za watu kwenye hizi post.
No, mara chache sana.
Ukiangalia asilimia kubwa ya watu kama vile wanahisi kwamba Chino anaonewa.
Yeah.
Comment nyingi wanasema Marioo ana roho mbaya, Marioo sijui nini.
kabisa. Yeah.
Yaani mashabiki wengi wanamkataa Marioo ukipitia comment.
Tunasema kuna ukweli wenyewe na kuna haya ambayo tunaona huku mtandaoni. Sisi tunazungumza tu, lakini hatujui kilichopo nyuma ya pazia ni kitu gani.
Yeah.
So na wewe pia una nafasi ya kusema lolote kwenye sehemu ya comments. Hii ilikuwa ni recap. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob.